Habibi Maalim, upo vizuri?
Bwana vipi? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu bwana, jambo letu limeenda vizuri Mbagala. Toba.
Wa, na mawe tena?
Nini tena?
Nimekufananisha.
Wewe ulijua nani? Ulijua kwa mimi, ulijua mimi ndio afisa habari wa Madunduka?
Wewe una bahati.
Ah, Mbagala.
Kwani wewe ndio
Wewe unakuja kwenye ardhi yangu nimekufananisha, yani ungekaa kidogo ningekupasua.
Kome niona mimi Goliati.
Yaani ungekaa kidogo tu.
Kome niona mimi Goliati.
Usipite kwenye anga hizi.
Jamani, nini?
Mwingine.
Sio wewe.
Sio mimi jamani, yule ni afisa habari wa Madunduka jamani.
Swali lilikuwa lipo serious kumbe.
Kwani imekuwaje? Bado mna hasira naye? Nimewaambieni achaneni naye. Joini Jumamosi mpate burudani ya mpira. Kinachowakera si ni burudani ya mpira?
Basi.
Au kinachowakera kitu gani?
Mwarabu. Kwanza leo tupe vitu kwa lugha tula Arabia Sheikh. Tupe vitu kwa Kiarabu.
Kwa kile ambacho kimeendelea Mbagala, au sio?
Tuendelee tuendeleze.
Meneja habari wenu kafika, kapokelewa kwa shangwe. Waambie Waarabu wenzako.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Anasema amani iwe juu yenu ndugu zanguni.
Tabu tu hadidi al-usudi tuma al-hadida.
Tabu lele inaendelea na imeanza Mbagala, itaenda kuishia siku ya Jumamosi pale uwanja wa Benjamin Mkapa.
Wa summa Allahi tia ta'ala ta'ala wa barakatuh summa ta'ala.
Anasema ni yeye kuhusu kuchapwa Al Ahly goli 3 kwake kawaida, atachapwa tu Benjamin Mkapa, ipo pale pale.
Ipo pale pale.
Wa summa Zangeli summa Zengeli summa Pacome summa Azizi Ki Stefano.
Anasema ukishasikia thumma neno la Kiarabu linalomaanisha kisha. Kwa hiyo anasema kisha Pako, kisha Max Nzengeli, kisha Pacome Zouzoua, kisha Max Nzengeli. Kwa hiyo 3.
Walillahi tawfiq, walillahi tawfiq, walillahi tawfiq,
Anasema na mwisho wa hapo,
walillahi tawfiq thumma thalathatul hadida.
na anasema na mwisho wa hapo dakika za mwisho mechi itamalizika kwa goli 3-0.
Hiyo bao tatu hiyo. Al Ahly.
Ya bao 3 Al Ahly anakufa.
Unajiamini nini mpaka unasema Al Ahly anakufa goli 3 shekhe? Timu namba 1 barani Afrika ile.
Kama huyu huyu ameshakaa Saudi Arabia, amesoma Cairo, ameshakaa Yemen katika chuo kikubwa pale, amesoma Iraq, baada ya Iraq akapata degree akaja kusoma masters Morocco, wote Uarabuni. Kwa hiyo katembea nchi za Kiarabu na anajua kama ulivyoona. Kwa hiyo ana imani na amewasoma vizuri Al Ahly na inshallah.
Wa qul baraka mpenja.
Na anasema Baraka Mpenja,
Aziz Ki to close to ya kwasi.
Aziz Ki Stefani atatoa cross kwa Yao Kouassi,
Ya kwasi to Max Nzengeli.
Yao Kouassi ataiweka kwa Max Nzengeli.
Nzengeli kwa suma Pacome Zouzoua.
Oh, Nzengeli atailanisha, atamwekea Pacome Zouzoua.
Zouzoua Pacome la thalatha hamsa.
Yaani Zouzoua Pacome ndio watamalizia goli la 3 wananchi.
Lakini kwenye hicho Kiarabu nilikuwa nasikia tu tu. Yes, English.
Baraka Mpenja.
Mbona kama wewe Mwarabu mbona kama unatupiga wewe Mwarabu wewe?
Baraka Mpenja wewe.
Anamzungumzia Baraka Mpenja.
Wewe Mwarabu mbona kama katupiga?
Wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Huu ni msiba.
Mzito kweli kweli.
Nimesikia neno mzito. God njoo, God njoo. Siku zimekaribia. Al Ahly upo njiani. Vipi kwanza siku inavyozidi kukaribia tumbo linakuwa joto ama ndo furaha inazidi kuwa moyoni mwako?
Kwangu mimi nikwambie ndugu yangu, mimi wanapokaribia kuja wageni kama hawa, kwangu mimi inakuwa ni furaha zaidi, kwa sababu tunaenda kuithibitishia dunia kwamba tuna klabu iliyo bora Tanzania, tuna mpira kweli kweli ambao watu wanapaswa kuutizama. Bro, mimi nakueleza kitu ambacho kimenyooka. Quality tulionayo sisi. Ukiangalia haya mashindano, kuna baadhi ya mechi ukiangalia kama sio Champions League. Kama sio Champions League, lakini kuna baadhi ya mechi ukiangalia unaiona Champions League ya kweli.
Kuna mechi
Mechi hizo ni za Young Africans. Ukiziangalia zile Yanga ambazo wanacheza na washindani kweli, unaona hizi ni mechi za Champions League, tena sio ya CAF, ni Champions League ya UEFA Champions League. Yes, yani kwa sababu quality huwa inazungumza kiwanjani. Leo tunaongea hapa Mbagala za Kiemu, mnaweza mkawa mnaona kama tunajimwambafai hivi wana Yanga, lakini hatujimwambafai kwa sababu ya bra za kawaida. Tunajimwambafai kwa sababu tuna timu ya kweli, timu ambayo inaweza kuonyesha maajabu. Bro, tumeenda pale Belouizdad Algeria. Pira lililoonekana pale limekosekana matokeo tu kwa upande wetu, lakini kwenye quality, kwenye kuonyesha namna gani timu ina uwezo wa kutafuta magoli, ina uwezo wa kuonyesha mchezo mzuri. Young Africans tumeonyesha mchezo mzuri. Yani kwetu sisi tumepiga shot on target 4, ni kwamba goalkeeper wao alikuwa na uwezo wa kusave vizuri. Sisi tumepiga shot on target 3 na zote zimeingia kambani. Tunarudi kwenye ubora wetu. Djigui Diarra skin protector atakaa golini. Tutawaonyesha bara la Afrika, tutawaonyesha dunia Kwamba sisi tuna quality zaidi ya timu yoyote barani Afrika. Hii si ndio timu namba 1 barani Afrika, National Ahly.
Basi. Halina.
Sisi si ndio namba 4. Namba 4 na namba 1 wanapokutana, namba 4 anakuwa na hasira kwamba wewe si ndio namba 1, mimi nataka nikae hapo namba 1 nikuonyeshe kwamba mimi naweza kuliko wewe. Namba 1 hana cha kuonyesha kwa sababu yeye anataka kuthibitisha kwamba mimi ndo namba 1 nikae namba 1.
Kwa nataka mumkamie.
Sasa sio tumkamii, sisi tunakuonyesha quality yetu. Tulionyesha quality yetu Afrika nzima last season, mkasema ile ni Confederation. Tumeongeza watu wenye quality kubwa na tunataka tuwathibitishe kwamba kile tulichokifanya last season tuna uwezo wa kukifanya msimu huu na balaa likawa zito. Yanga unayoiona hapa, ile Yanga uliyoiona tu ya makundi, utaiona Yanga kwenye robo finali, utaiona Yanga nusu finali na utaiona Yanga finali ya UEFA ya hii Champions League ya Afrika. Kinachoniuma mimi Fumau, si unanielewa? Yaani haiwezekani wazungu wanalipa gharama kubwa kuangalia Manchester United mpira mbovu, yaani unamwangalia Maguire. Yaani wakati huko kuna Ibrahim Bacca.
Onana.
Si unanielewa? Yaani mtu kule analipa miela kibao, yaani unajua miela kibao? Unajua miela kibao? Anaenda kumwangalia eti yule nani yule achana mlaba. Yule winga nani yule Antony sio Antony.
Antonio.
Yaani unaenda kumwangalia Antony, huku kuna Maxi, huku kuna Pacome.
Amuoni Max ya?
Yaani mtu analipa miela kibao anaenda kuangalia. Shida nini?
What's wrong?
Wazungu tokeni huko njoeni mumuone Pacome huku.
El Professor.
Burudani ya mpira iko Benjamin Mkapa tarehe 2.
Bas.
Tunataka kuwaonyesha Waarabu kwamba sisi wa Afrika kwenye bara la Afrika sisi ndio wenye bara letu. Nyie mmekuja tukamkumbe kamkumbe.
Kwa maana Yanga ni bora kuliko Man U.
Hilo sio la kuuliza. Hilo sio la kuuliza. No doubt.
Halina ubishi.
Yanga na Manchester. No doubt Yanga ni kubwa sana.
Walitesa United.
Yanga ni kubwa. Yanga unataka kufanya timu gani duniani?
Ipi?
Hivyo wanafanya mchezo Yanga Afrika.
Muuliza.
Manchester United?
Yanga Afrika. Acha kufananisha Yanga Afrika na vitu vya ovyo ovyo.
Bwana, kuna watu wanasemaje? Jumamosi ifike tu, maana hizi kelele mnazozipiga hizi ndio mwisho wenu Jumamosi.
Kaka, sio Jumamosi tu. Jumamosi ifike, tutaanza kula raha asubuhi, tutakula raha jioni. Si umenielewa? Tutakula raha asubuhi na tutakula raha jioni.
Usiku hamfiki.
Usiku tunakesha mpaka usiku wa manane.
Mpaka usiku wa manane.
Kwa sababu Jumapili si ndio siku ya kwenda kufanya dua kwa nani?
Dua.
Kwa wenzetu wa Christian. Kwa tutafanya dua letu Jumapili lakini tukiwa na raha. Yaani makanisani humo hiyo siku ya Jumapili hiyo itakuwa patoshi, kila mtu kavaa uzi wa Yanga, tena wa kimataifa. Sio mchezo. Kesho saa 8 unapata jezi yako ya kimataifa mapema tu. Unakula msuli, kibagarasia, alafu usikose na kile kifimbo cha Mwalimu Nyerere. Tunakutana Benjamin Mkapa.
Hapa tu.
No, mkape.
Sio tunatinga tu.
Tunaingiaje?
Hapo mshakunywa supu ya pweza?
Nyimbo za Kiarabu. Verse ya pili, verse ya pili. Ali قلعت عطا سلام حسن القبا.
Mwarabu atoki, Mwarabu atoki, Mwarabu atoki, Mwarabu atoki, Mwarabu atoki, Mwarabu atoki.
Kwa nini? Maxi Nzengeli Azizi
Mimi ninachoamini supu ya pweza ishaanza kufanya kazi.
Wananchi njooni.
Supu ya pweza.
Misamediari.
Jamani, watu wa Mbagala tuwe wastaarabu kidogo.
Misamediari,
Msirushe mawe, Ahmed Ally ajaja. Msirushe mawe, Ahmed Ally ajaja. Pole mdogo wangu. Ahmed Ally anaponza watu. Kupole Fumau. Aya.
Hebu mpeleke nyumbani, mpeleke nyumbani.
Ngoja nipeleke hospitali. Ah, basi basi, basi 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 pole.
Mpeleke nyumbani bana. Mpeleke nyumbani. Fumau pamoja na God Yanga wanamaliza hivyo kuelekea mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly Disemba 2. Tutakwenda kushuhudia mechi hiyo kubwa ikichezwa pale. Hamasa zimeanzia rasmi mitaani kuelekea siku. Mimi naitwa Jadu, picha anakupa Wilvin Trends na hii ni Mpenja TV.